Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, na mimi napenda kutumia fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwingi wa ukarimu kwa kutulinda na kutupa siha njema na hatimaye kuweza kufika katika mkutano huu maalum wa Baraza la Wafanyakazi la Wizara yetu ya Ujenzi kwa mwaka wa fedha wa 24/25. Ndugu mwenyekiti wa baraza, aidha nikupongeze kwa kuweza kutekeleza takwa la kisheria la kuitisha kikao hiki cha baraza la wafanyakazi, kwani natambua kwa mabaraza ya wafanyakazi mahala pa kazi yapo kwa mujibu wa sheria. Ndugu mwenyekiti wa baraza, napenda kuwakumbusha wajumbe kushirikiana na viongozi wenzangu pamoja na watumishi wote wa wizara na taasisi zilizo chini ya wizara kuendelea kusimamia na kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusu usimamizi wa miradi mbalimbali katika sekta ya ujenzi ambayo ni pamoja na ujenzi na matengenezo ya barabara, madaraja, vivuko, usalama na mazingira, ukamilishaji wa ujenzi wa viwanja vya ndege hususan vile vilivyoelekezwa kusimamiwa na Wizara ya Ujenzi, ukarabati wa majengo ya serikali na ukamilishaji wa ujenzi wa ofisi za wizara katika mji wa serikali Mtumba. Na mambo mawili nataka nikupeni kama changamoto myajadili. Katika mambo ambayo katibu mkuu ameyasema vizuri kwenye risala hapa ni jambo linalohusu kazi tunazozifanya kama Wizara ya Ujenzi, ikiwa ni pamoja na kujenga mabarabara, madaraja na mengineyo. Miongoni mwa mambo yaliyosisitizwa katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi na maelekezo ya viongozi wetu hususan Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ni kupambana kuondosha misongamano katika miji mikuu. Pale Dar es Salaam tunajenga mradi mzuri sana wa BRT. Upande wetu sisi Wizara ya Ujenzi ni kujenga ule muundombinu wenyewe na tunaifanya kazi hiyo vizuri. Lakini katibu mkuu, mimi nina jambo kila mara ninaliota, ile BRT ukiitazama vizuri imekuja kufanya jambo la kuifanya barabara iwe finyu badala ya barabara kuwa pana. Kwa sasa hivi na hata hapo baadaye, ikiwa tutakuwa full swing, labda tuseme tutakuwa na gari 1,000 zinazotembea, bado barabara ile itakuwa inahudumia yawezekana ndani ya nusu saa nzima gari moja. Sasa najua mmefanya upembuzi yakinifu, majadiliano makubwa sana ya kitaaluma, na mimi chagizo langu ni kuwataka ninyi muendelee kufikiria vizuri, kwa sababu miradi hiyo inaendelea tu. Kwa hivyo nikawaza sana siku moja, sasa hivi haiwezekani kufikiria vizuri. Kwa mfano hivi sasa tuna jambo linalohusu PPP kwamba watu waende wakalipie barabara. Ni jambo jema sana duniani, wenzetu wamekwisha kwenda katika hatua hiyo, sisi hatujafika kwenye hatua hiyo, ingawa tumefanya majaribio katika daraja la Mwalimu Nyerere la Kigamboni na majaribio yanaenda vizuri sana. Hivi kwa mfano mimi nina haraka huku kwenye barabara ambayo ni ya kawaida ya watu wote, kuna foleni ya kuniweka masaa 3. Kulia yangu iko barabara inaitwa ya mwendokasi, haina gari. Niliiona gari nusu saa zilizopita, baada ya hapo sikuiona tena gari nyingine. Sina uwezo wa kuitumia barabara ile, hata kama ninacho kiasi cha fedha cha kusema nilipe ili nikimbie kwa haraka nikafanye shughuli zangu, siwezi na siruhusiwi. Mimi bado jambo hili linanitesa. Ninaona kama mkikaa chini mkawaza vizuri, mnaweza mkatupa ushauri ulio bora sana sisi na sisi tukawapelekea wakubwa na wenyewe wakachambua wakafikiria vizuri zaidi. Ndugu mwenyekiti wa baraza, napenda kutoa msisitizo katika masuala yafuatayo. Moja, wakuu wa taasisi kuwasilisha wizarani taarifa za utekelezaji wa majukumu ya taasisi zao kila robo mwaka. Mbili, taasisi zilizopo katika utekelezaji wa mageuzi mbalimbali ziongeze kasi ya utekelezaji wa mageuzi hayo ili kufikia malengo yaliyokusudiwa, mfano wakala wa ufundi wa umeme, wakala wa majengo ya serikali na kadhalika. Tatu, TANROADS iongeze juhudi za usimamizi wa utekelezaji wa miradi ya dharura ya miundombinu ya barabara iliyoharibiwa na mvua za El Nino na kimbunga Hidaya yenye thamani ya shilingi bilioni 868.
Na nne, wizara kwa kushirikiana na Baraza la Taifa la Ujenzi NCC ihakikishe dhana ya uwezeshaji wa makandarasi wa ndani, yani local content, inatekelezwa kama ilivyokusudiwa.
Singida kama Singida sote tunatambua ni mkoa wa katikati ya Tanzania. Sisi ni wakulima wazuri, tunalima sana alizeti, tunalima sana sana vitunguu, tunalima mpunga. Tumebarikiwa kuunganishwa na barabara za lami. Ukienda kanda ya Ziwa zaidi ya masaa 6 umeshafika. Dar es Salaam, Mbeya, Dodoma ndio usiseme. Masaa 2.5 uko wapi? Uko Dodoma. Arusha kote tunaenda kwa lami. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwamba tumepata fursa ya uwekezaji mkubwa wa miundombinu ambayo tunaamini anatufungua kibiashara. Lakini tunao uwanja wetu wa ndege, ndege ndogo zinatua, lakini naamini katika ratiba ya serikali katika kuviongeza viwanja hivi na kuviboresha, na sisi zamu yetu itafika, kwa wageni wetu wanaweza wakafika Singida kwa kutumia anga pia.
Ujenzi wa awamu ya pili ya ofisi ya wizara katika mji wa serikali Mtumba wenye gharama ya shilingi bilioni 28.7 umefikia asilimia 80. Aidha, wizara imeendelea kupitia taasisi zake kusimamia miradi mbalimbali ya kimkakati ikiwa ni pamoja na mradi wa ujenzi wa kiwanja cha Msalato, kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Msalato, ujenzi wa barabara za mwendokasi jijini Dar es Salaam ambayo itasaidia kupunguza foleni katika jiji la Dar es Salaam, ujenzi wa vivuko mbalimbali katika bahari ya Hindi na ziwa Victoria, usimamizi wa maboresho ya utendaji wa baadhi ya taasisi mfano TEMESA ambayo sasa hivi tunafanyia maboresho makubwa, uanzishwaji wa mfumo wa ufuatiliaji na tathmini ambao tunaendelea na taasisi zimeendelea kuingiza data zao, na wizara kwa sasa hivi imerahisisha sana kupata taarifa za taasisi ambazo tunazisimamia.